Hello traders, karibu katika channel hii. Karibu katika video hii, na kwenye video hii tutaongelea pullbacks. Pullbacks ni nini? Pullbacks ni kendo kubwa inayoenda upande fulani, then inafuatia kendo ndogo inayoenda upande tofauti na ule wa kendo ya kwanza ambayo ni kubwa, ukienda kinyume chake. So inapotokea hivyo tunaita pullback. Na hii ni moja ya video ambazo unazihitaji ili mradi ukaenda ukafanye test mfumo wako. So let's go moving. Tuongelee kwenye video hii. Tutaenda kuongelea ni muda gani utumie pullback. Je, ni wapi utatumia pullback hiyo, na ni kwa nini uzuie pullbacks? Ni wapi utatumia pullbacks hizi na ni wapi uzuie pullbacks na ni kwa nini? So tutaenda kuongelea hivyo vitu, and naomba ufahamu kwamba ni vigumu kukuelezea ni kwa namna gani nafanya kazi, lakini sidhani kama umekuwa ukifuatilia materials zangu zote, umepitia materials ambazo nimezitoa, itakuwa ni vigumu kwako kunielewa hapa. Nadhani haitakuwa vigumu sana, so let's move on. Hata kama itakuwa vigumu, nadhani tutaelewana tu, utanielewa ni kwa namna gani hii pullback inafanya kazi. And nini hizi, kama nilivyosema, ni big candles inafuatiwa na small candle. Let's see here. Hapa tuna candle, bullish candle ina go sehemu nyingine, then inafuatiwa na candle ya bearish ambayo inaenda uelekeo mwingine, lakini ndogo kuzidi hii bullish candle. Hii tunaita pullback, then the price ikaendelea kwenda uelekeo ambao ilikuwa inaelekea. So hapa price ime pull back then ikaenda up. And kwa nini zinatokea? Kwa sababu kunakuwa kuna news, events, vile vile big banks wanakuwa na hunt stop loss zetu, lakini sisi ni kama traders ambao tumekuwa tukifuatilia materials hizi, tunafahamu adui zetu, so hawawezi wakapata stop loss zetu. Watapata za hawa wapumbavu ambao hawaelewi ni nini wanafanya katika soko la forex, na wanakaa wakibashiri, hawajifunzi nini cha kufanya. Lakini wewe ambao umefika katika video hii una nafasi kubwa ya kulishinda soko hili. And sheria za pullback ya kwanza, kendo moja lazima iwe ndogo ambayo inaelekea uelekeo mwingine, na kendo moja lazima iwe ndogo na nyingine lazima iwe kubwa, na kendo hiyo kubwa lazima ielekee uelekeo mwingine, na ile kendo nyingine lazima ielekee uelekeo mwingine, lakini kendo hiyo isiende kinyume na kendo ya kwanza. Ngoja nikuoneshe hapa mfano ili uweze ukanielewa, japokuwa nimesema hii concept ni ngumu kidogo, lakini tutaelewana hapa tu. So huwa zinatokea, zinapotokea zitumie, lakini inatakiwa uzuie kuzitumia ambapo hazitokei. So ndio maana nazitafuta hapa, zikitokea tumia, zisipotokea achana nazo, usikae unaziwinda kwa sababu so let's look for it. Where is it? Where is it? Pull back, pull back, where are you? Pull back, where are you? Let's look for you. Let's prove this. Where are you? Pull back. Where are you? Where are you? I want to see you. Pull back. See you. Pull back. Are you? Okay, nimepata. Hii hapa kendo ni kubwa. Nadhani unaweza kaiona hapa pips karibia 102.
Then ikafuatiwa na candle ambayo imerudi uelekeo mwingine, hii ilikuwa ni pullback. So candle ikiclose upande mwingine, let's say hii candle imeclose, imecross na imeclose upande wa kusell, kama nilivyoelezea kwenye video ya baseline, namna kutumia hii baseline yetu hapa. Candle inapo cross na close hapa tunaruhusiwa kusell. So lakini hii candle nilielekeza namna gani ya kutumia kutoka kwenye baseline. Huu umbali ulioenda, let's say umezidi kiasi cha ATR, wastani wa ATR ambayo ilikuwepo, na nikasema tusiku nyingine trade, basi tunaipa siku moja mbele tuone, je, hii price itaendelea kwenda mbele au itatupa discount, itatupa punguzo la sisi kwenda kupata pips nyingi zaidi. Ndivyo ikafanya, ikatupa punguzo hapa. Ina maana let's say tungeingia hapo kwenye trade tungepoteza pips kadhaa, tungepoteza pips hizi pips hapa tungezipoteza. So ilitupa punguzo. And hakikisha hii candle kubwa inayofuata, ile inayofuatia ya pili unaoipa siku mbele moja, isi close, isi cross upande mwingine, i close ndani ya eneo hilo hilo. Kama hili ni eneo la kusell below our baseline, i close katika eneo hilo hilo. And usiingie kwenye trade kama hii indicator ime cross na ime close umbali zaidi wa wastani wa ATR. Wastani wa ATR yetu ime close, so usiingie kwenye trade hiyo. Okay, subiri kwa pullback. Umepata signal labda hapa let's say, na ukapima ukaona baseline yetu, candle yetu ime close umbali zaidi ya nani yetu ya ATR yetu inavyosema, ATR indicator inavyosema. So unaipa siku moja mbele, je, price itarudi huku na ita close ndani ya hii maya, then una sell. This was a profit, japo kwa trace hapa, then ikatupa profit hapo. So unaipa siku moja, tunapata discount. Okay, basi na uhakikishe, hakikisha mfumo wako uliobaki unakubaliana na hiyo trade ambayo unaenda kuchukua, kama ni kusell au kusell, kama ni kubuy kubuy. So kwa nini uzuie? Kwa sababu usikae unatafuta hizo pullback, kwa sababu zikitokea zinatokea na huwa hazitokei mara zote, so ni rare sana kutokea. So usikae unawinda trade mfumo wako unavyokupa signals, mfumo wako unajitosheleza. Kama umesha utesti umeona unafanya kazi, kwa nini uhangaike? So trade mfumo wako unavyokupa kazi. Conclusion, tumia pale ambapo inatokea, usilazimishe kutumia, tumia pale ambapo inatokea, na usitrade pale ambapo ATR imezidi wastani wake. Kama ATR ni 63, then isiwe zaidi ya 63, iwe chini ya 63, 62, 61 kushuka chini. So hakikisha umbali kutoka kwenye ATR hadi hiyo candle ilipo close usiwe umbali zaidi ya ATR, wastani wa ATR ambao nimeelekeza kwenye video ya baseline. Kama hujaangalia, link kwenye description hapo, shuka chini then click it. Okay, that's for today. Wait for another video. Nadhani umependezwa na video hii, like, comment, share na mwenzako afahamu, maana tunastahili wa Tanzania hili, tunastahili hili kwa sababu tunastahili.